Bwana Yesu anasema sisi bila yeye hatuwezi neno lolote. Ni ukweli kabisa, mwanadamu yeye kwa mwenyewe hawezi chochote. Nimeulizwa maswali mengi sana, mimi mke wangu hana shukurani, kila ninachompa hashukuru. Aliyekwambia sisi tunatakaga vitu nani? Lakini wanawake na wao wanauliza maswali hayo hayo, nifanyeje mume wangu, mbona kama hana shukurani? Mimi nina heshima, sijui nina nini. Mungu wetu alipoanzisha ndoa katika bustani ya Eden, alikusudia wanandoa waishi kwa furaha na amani. Baada ya dhambi mambo yameharibika, lakini Bwana Yesu amerejesha tena, kuna urejeshwaji tena wa utakatifu na utamu wa ndoa kupitia Bwana Yesu. Biblia inasema unywe maji ya birika lako mwenyewe, yawe yako peke yako, wala yasiwe ya wageni pamoja nawe. Nawe umfurahie mke wa ujana wako, ni paa apendaye na ayala apendezaye. Anasema maziwa yake mawili ya kutoshe siku zote. Ni Biblia, si maneno yangu. Kwa nini unafurahia kifua cha malaya? Anasema je, chemchemi zako zitawanyike mbali? Anasema la, yawe yako peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Mungu wetu anataka tuishi kwa furaha, tuwe huru kila mmoja kwa mwenzake.